Swala la mwisho ni kuwakaribisha kwenye huo mdahalo. Umeuliza kwa nini mdahalo huu ni wa kitaifa. Niseme tu baba wa taifa huyu ni baba wa taifa letu wote, sio baba wa taifa wa chama fulani wala chama fulani. Tunaposema baba wa taifa ni baba wa taifa la Tanzania. Mjadala huu wa kitaifa umeitishwa na nimetaja makundi yote ambayo yatahusika hapa, mpaka vyama vya siasa, makundi ya kijamii na wadau wengine. Lengo letu ni kuleta umoja na mshikamano, kutafakari yale mema na mazuri ambayo tunasema kwamba hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ametuachia. Na kwenye hatua hii kukupa sura tu kwamba mjadala huu umepangwa kuwa ni wa kitaifa, nadhani tumeandaa mawasilisho, na mawasilisho hayo hayatawasilishwa na Chama cha Mapinduzi, litatoka ama tutaitisha itisho la mawasilisho. Kwa hiyo kama kuna chama fulani anataka kuomba kuja kuwasilisha itisho, kama kuna kikundi fulani, yani hiyo fursa imetolewa kwa Watanzania wote. Tunakusudia kuzungumzia historia na maisha ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uongozi na utawala, tukizungumzia filosofia zake katika misingi ya utawala na namna ambavyo alisimamia hiyo misingi. Kwa hiyo hilo jambo nadhani tuna wanazuoni wengi, tuna wengi ambao wana uwezo. Lakini vile vile tunakusudia kuzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na maendeleo ya Tanzania na Afrika kwa ujumla, itakayoangazia kama ambavyo nimesema nyanja za uchumi, maendeleo ya sayansi na teknolojia pamoja na mahusiano ya ndani. Lakini pia tutaangazia siasa za Tanzania kutoka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere awamu ya kwanza hadi leo awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ndo pale ambapo nimesema kwamba wapi tulipotoka, wapi tulipo na wapi tunapotaka kwenda, ambapo zaidi tutaangalia historia na itikadi pamoja na mahusiano na siasa za ndani na nje ya nchi yetu. Na mwisho tunakusudia kuangalia ujamaa kwa muktadha wa Mwalimu Nyerere. Na hapa niseme tu kila mmoja atapata nafasi pana ya kuandaa wasilisho ambalo anahisi kwamba kwa nyakati hizi tulizonazo, kwa sababu lazima tukubali kwamba miaka 50 sio miaka michache. Na tangia tumepata uhuru wetu hadi kufikia leo, katikati kuna mambo mengi yamepita. Kwa hiyo huu ni wakati wa kufanya tathmini ya kitaifa. Ndio maana tumesema kwamba Chama cha Mapinduzi kinaitisha mdahalo wa kitaifa, kwa maana hii inakwenda kufanyika ni tathmini ya kitaifa. Isingekuwa rahisi mtu mmoja barabarani kule asimame tu aseme naitisha mdahalo wa kitaifa, usingefanikiwa. Lazima kuwe na mtu ambaye ni kianzilishi ama ni chanzo. Kwa hiyo CCM ni chanzo kwenye jambo hili. Ni imani yetu kwamba wenzetu watatuunga mkono ili kufanikisha jambo hili kwa maslahi mapana ya taifa, lakini kwa maslahi mapana ya kizazi hiki tulicho nacho leo hii, ambacho wengi hawamfahamu au wanamsoma tu kwenye vitabu na kumuona kwenye picha, lakini hawamfahamu kwa undani nani hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo kinadharia, lakini pia kuwarithisha kizazi hiki ambacho tuko nacho leo hii, hatua ambayo nimeizungumza.